Katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10 utakutana na hadithi inayomzungumzia Shetani, Mungu na Ayubu. Mungu alimuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani anajibu kwamba ametoka kuzunguka zunguka duniani. Na Mungu akamuuliza, umemwona mtu wangu mwaminifu, mwenye roho nzuri, mtu mwema aitwaye Ayubu? Shetani akamwambia kwamba hakuweza kumwona kwa sababu yeye alikuwa amemzingira. Lakini baadaye Shetani akasema kwamba yule mtu ni mwaminifu kwako kwa sababu umempa kila kitu, umempa mali, umempa watoto, umempa utajiri. Ataanzaje kukuasi? Lakini pale utakapogusa tu vitu vyake, ataanza kukuchukia, ataanza kukutukana, ataanza kukukana. Lakini Mungu akawa amempa Shetani ruhusa, akamwambia kwamba akagusa vile vitu vyake isipokuwa uhai wake. Shetani kaenda kagusa mali za Ayubu. Watoto walikufa, ng'ombe zilikufa, mbuzi zilikufa, kila kitu kiliisha, hadi nyumba. Akabaki yeye na mke wake, hadi akagusa na afya yake, ilibaki roho tu. Lakini Ayubu hakukata tamaa, hakukata tamaa kumwamini Mungu. Ayubu alionyesha ujasiri katika kumwamini Mungu. Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho kinawaangusha watu wengi sana ni kukata tamaa. Kukata tamaa mapema pale mambo yanapokuwa magumu, anaona kwamba haiwezekani tena. Lakini nataka nikwambie kwamba inawezekana. Kama ilivyowezekana kwa Ayubu, hata kwako inawezekana. Simamia imani yako, inawezekana. Haijalishi kile unachokifanya ni kigumu sana, njia unaopita unaonekana ni ngumu sana. Usije ukatafuta shortcut isiyo ya halali. Usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa. Unasoma shuleni, huelewi, unafeli. Unafanya biashara, biashara haiendi, huoni faida yoyote, ni kama unapata hasara tu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, Mtume Paulo anawaambia wa Timotheo kwamba, anamwambia Timotheo kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mtume Paulo anaonyesha umuhimu wa kutokukata tamaa katika safari, katika mwendo. Anasema mwendo aliumaliza, mwendo wa injili aliumaliza. Amevipiga vita vizuri. Tunaona kwamba hata tangu zamani watu walikuwa wanapitia kwenye vita. Katika chochote unachokifanya lazima upitie kwenye vita, na hupaswi kukata tamaa. Pale unapoona mambo yamekuwa magumu, basi ujue kwamba mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu umekaribia kufunguka. Usikate tamaa. Unapoona kwamba kabisa mambo haya yameshakuwa magumu, jipe moyo, muombe Mungu, kuwa na imani, simama na imani yako. Usije ukaanza kuwaza kupita katika njia zisizo halali. Usije ukaanza kuwaza namna ya kutafuta shortcut ya kupita. Hapana. Wengi waliopitia shortcut wameishia pabaya. Wengi waliotumia njia zisizo halali kutafuta elimu, kutafuta utajiri, kutafuta biashara, kutafuta mambo mbalimbali ya dunia hii wameishia pabaya sana. Ni aheri uchelewe, lakini upitie katika njia iliyo halali. Usikate tamaa katika kile unachokifanya. Simama, ipo siku utafanikiwa. Ipo siku, ipo siku kabisa. Yaani hautakufa maskini. Katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 anasema kwamba kwani yapo matumaini ya mtu, yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizo yake hayatakoma. Kama umewahi kuona mti mkubwa kabisa, mti unakatwa, shina lake linakatwa kabisa, lakini ule mti ulipokuwa unamemea ulikuwa na shina moja, lakini utakapokata utachipuka na kuchipuka na mashina mengi na machipukizo yake hayatakoma. Kwa hiyo wewe ni kama mti, hata kama umeangushwa usikate tamaa, ipo siku utachipuka. Usiishie hapo. Ukianguka simama, tembea, usilale hapo hapo. Simama, tembea tena. Simama kama mti, chipuka tena kama mti.
Haijalishi umefeli, umejaribu biashara umefeli, simama tena kama mti uliochipuka. Endelea mbele, usikate tamaa kabisa kabisa. Nataka nikutie moyo kwamba kwa kile unachokifanya, usipovunjika moyo, usipokufa moyo, usipokata tamaa, utasimama, utachipuka kama MtiUliokatwaShinaLake, ukachipuka na mashina mengi, wala machipukizo yake hayatakoma. Kwa hiyo rafiki yangu, ndugu yangu, usikate tamaa katika kile unachokifanya. Songa mbele, muamini Mungu, simama na imani yako, tetea imani, tetea kile unachokifanya mpaka dakika ya mwisho. Mungu hatokuacha, Mungu hatokuacha. Simama na imani, simama.